Habari Mtanzania na mwanafamilia wa Limo Media. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa wewe ambaye umzima wa afya, lakini kwa wewe ambaye afya yako si njema kiasi, tunakuombea kwa Mungu uweze kupata afya njema. Kwa kawaida kile kinachofurahisha wengi huwa ni kizuri, lakini kisichofurahisha hakika basi huenda ni kibaya. Auawa kisa kudaiwa kuiba chakula aina ya ngararimu. Familia ya Adelaida Onesmo, mkazi wa Useri Rombo, imekataa kumzika ndugu yao hadi uchunguzi wa polisi utakapobainisha chanzo halisi cha kifo chake. Inasemekana kuwa Adelaida aliuawa Februari 11 kwa kupigwa na kundi la wanawake 6 waliomtuhumu mwanaye wa kiume anayesoma darasa la 6 kuiba chakula aina ya ngararimu. Chakula hicho aina ya ngararimu hupikwa kwa kuchanganya maharage pamoja na mahindi. Mtoto wa kike wa marehemu Beatrice Onesmo amesema kuwa si mara ya kwanza mtu kuuawa kwao na polisi hawachukui hatua yoyote, kwani mwaka 2017 baba yake naye aliuawa kikatili. Na mtazamaji wangu, ni habari inayosikitisha lakini pia inayoleta utata. Limo Media bado tunaendelea kufuatilia kwa undani habari hii. Je, ni kipi kitakachotokea na ni hatua zipi jeshi la polisi zitaichukua juu ya matukio haya yanayozidi kutokea ya vitendo vya ukatili pamoja na mauaji? Sasa kwako wewe una lipi la kusema au kuchangia juu ya hili? Niachie komenti yako hapo chini nami nitakuja kuisoma. Lakini kwako wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, tafadhali hakikisha umeweza kusubscribe katika chaneli yetu kwa kuyabonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, yani subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Na hilo ndilo lililotokea, na mimi nikaona ni vyema kukujulisha na wewe. Mletaji wa habari hii ni mimi Patrick Temba kutoka Limo Media. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.